Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, naachilia mamlaka makubwa, naachilia uwezo mkubwa wa Bwana, naachilia neema kutoka mbinguni, naachilia neema kubwa kwa jina la Yesu, naachilia mamlaka ya Bwana, naachilia mamlaka ya Jehova kwa kila kona katika jina la Yesu, oh, katika jina la Yesu, oh, katika jina la Yesu, oh, katika jina la Yesu, naachilia neema ya ukombozi, naachilia neema ya kufunguliwa, naachilia neema ya kupona, naachilia neema ya kufunguliwa, naachilia neema ya kuinuliwa katika jina la Yesu, oh, katika jina la Yesu, oh, katika jina la Yesu. I declare the mighty power, I declare the mighty anointing, I declare the mighty glory, I declare the mighty glory katika jina la Yesu. Riba baba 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 zekete riba baba baba yende le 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 le. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza na hakuna aliye kama Jehova. Simba wa kabila wa Yuda, I worship your glory. Ninakuinua maana hakuna aliye kama Jehova. Ninainua jina lako katika nyumba lako Jehova. Ninainua jina lako juu ya watu wako my Father. Ninatangaza jina lako kwa nyumba zao Jehova. Ninatangaza jina lako kwa ajili ya kazi zao, kwa ajili ya biashara zao Bwana majeshi. Yesu kawasaidie na ukawatangulie. Yesu kawasaidie na ukawainue. Yesu kawasaidie na ukawafungue. Yesu kawasaidie na ukawatende mema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wewe ni simba wa kabila wa Yuda. You are the sovereign Father, na hakuna aliye kama Jehova. Wewe ni Mungu uliye na mamlaka na uwezo. Wewe ni Mungu uliye na nguvu, Simba wa Yuda. Wewe ni Mungu unayetenda makubwa Jehova. Wewe ni Mungu unayefungua na hakuna aliye kama Jehova. Uliwafungua wale viwete Bwana majeshi, ulifanya wakaona wale wasio na mayatima, wale walikuwa na ulemavu na hata wete Jehova. Bwana majeshi, uliweza kuondoa wete na ulemavu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jehova, wewe ndiye uliyefufua Lazaro Bwana majeshi, wewe ndiye uliyefufua Tabitha Dorokasi Bwana majeshi. Jehova, naalika uwepo wako na nguvu zako ndani ya nyumba lako. Ninaalika uwezo wa kufufua Bwana mabwana, ninaalika uwezo wa kuponya katika nyumba lako, ninaalika uwezo wa kufungua katika nyumba lako, ninaalika uwezo wako mkubwa kutoka Mungu ya mbinguni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jehova, katembee kwa kila kona, watu wako wanakungojea katika nyumba lako, wazee wanakuhitaji Bwana majeshi, wamama wanakuhitaji Simba wa Yuda, wale wa vijana wanakuhitaji Jehova, wale wasichana wanakuhitaji katika nyumba lako. O watumishi tunakuhitaji Bwana wangu. Jehova, usituachilie, usituachilie, maana uko na uwezo. Usituachilie, maana uko na mamlaka Jehova. Ninaachilia uwepo wako na nguvu zako. Ninaachilia uwezo wa kuponya katika nyumba lako. Ninaachilia uwezo wa kubariki Ebeneza Maredima. Ninaachilia uwezo mkubwa kutoka Mungu ya mbinguni. Ninatangaza kibali kikubwa. Ninatangaza mamlaka makuu. Ninatangaza nguvu za Jehova. Ninatangaza ukombozi wa Jehova. Ninatangaza kuinuliwa kwa kila kona katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante my Father, asante my Redeemer, asante maana unatenda Jehova, asante maana unasikia watumishi wako, asante maana unasikia dua za watu wako, unasikia kilio cha watu wako Jehova, unasikia maombi ya watu wako Jehova. Ninaomba ukatufunze njia zako siku ya leo, ninaomba ukatuonyeshe njia zako Jehova, ninaomba ukatuonyeshe njia zako Jehova, ninaomba ukazungumze na mioyo yetu Jehova, ukazungumze na nyumba zetu Jehova, ukazungumze na watoto wetu, ninaomba ukazungumze na ndoa zetu Bwana majeshi, ninaomba ukazungumze na huduma zetu, maana uko na uwezo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wewe Mungu uliyemwokoa Danieli kwa tundu la simba, wewe Mungu uliokoa yule Meshaki, Shadraka na Abednego. Oh my Father, nakuomba siku ya leo Bwana majeshi, kubali kuokoa watu wako. Ninaomba ukaokoe hiyo familia, naomba ukaokoe hiyo nyumba Simba wa Yuda, okoa huyo mama ako na kilio, okoa yule mzee ako na kilio. Jehova amefika mwisho Bwana majeshi, Jehova ameandamwa na masaiba, ameandamwa na shida na kuhangaika. Ninaomba ukamwokoe asubuhi ya leo, ninaomba ukamwokoe mchana wa leo, ninaomba ukawatembelee mchana wa leo, wakaone mema, wakaone baraka zako, wakaone uwezo wako kutoka Mungu ya mbinguni, wakaone mamlaka yako Simba wa Yuda, wakaone fadhili zako, maana uko na uwezo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo uko na uwezo Jehova. Uko na uwezo na hakuna aliye kama Jehova. Uko Simba wa kabila wa Yuda, uko na mamlaka Baba yangu na hata Mungu wangu. Ninakuabudu katika nyumba lako, ninakuinua katika nyumba lako Jehova. Malaika wanakuabudu, malaika wanakuinua, malaika wanakusujudu kule mbinguni Jehova Jire. Wanasema unastahili, unastahili, unastahili Jehova. Wanasema unastahili Simba wa kabila wa Yuda, nami nasema unastahili kule tumetoka Jehova. Unastahili, unastahili kule tumetoka Jehova. Unastahili kule KDF na majeshi, unastahili kule Kang'ombe Ebeneza Maritima, unastahili kule Kayole Ebeneza baba yangu, o kule Kamaraka unastahili Ebeneza Jehova, unastahili hapa tumesimama Simba wa Yuda Jehova, unastahili, unastahili kila kona, unastahili kule Marua Jehova, unastahili kule Sokotani, unastahili kule Mumando Maritima, kule Mufuto unastahili Ebeneza Jehova, unastahili kule Matuma Mwitu Jehova, unastahili kila kona katika taifa la Kenya, katika nchi yote unastahili kuabudiwa Jehova, unastahili kuinuliwa ni peke yako Jehova. Wewe ndio unayetenda miujiza, wewe ndio unayeponya Simba wa Yuda, wewe ndio unayefungua Ebeneza Maritima, wewe ndio unayepeana amani Jehova, wewe ndio unaponya Simba wa Yuda. Jehova, kaponye watu wako Maritima, Jehova, kawainue watu wako Jehova, Jehova, kawatetee watu wako Jehova. Jehova, intervene katika nchi ya Kenya. Bwana majeshi, Kenya inakuhitaji Maritima, wale viongozi wanakuhitaji Simba wa Yuda, wale viongozi wanakuhitaji mbele za Jehova. Yesu, kaonekane kwa taifa la Kenya Jehova, onekana kwa uongozi wa Kenya Maritima, onekana kwa kipindi Baba yangu na hata Mungu wangu Jehova, ni kipindi kigumu mbele za Maritima, hatutaweza bila wewe Simba wa Yuda. Naomba katume msaada wako, naomba katume msaada wako, naomba katume msaada wako Jehova, tuma msaada wako mbele za Jehova, tuma msaada, tunakungoja Maritima, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante Bwana majeshi, maanake unaweza mambo yote. Thank you King of Glory, thank you King El Shaddai. Unastahili, unastahili, unastahili Jehova, unastahili na hakuna aliye kama Jehova. Thank you King of Glory. Nasikia umetumana Baba, nimesikia umetumana, nimesikia umetumana, nimesikia umetumana. Baba wa milele, Baba, Baba wa milele, Baba kama moja. Baba wa milele, Baba wa milele, Baba neno moja.
Nena nami kama mtoto Baba.
Nena nami kama mtoto, nena nami kama mtoto, nena nami kama mtoto.
Nena nami kama mtoto Baba.
Nena nami kama mtoto, nena nami kama mtoto, nena nami kama mtoto.
Nena nami ninasikia Baba.
Nena nami ninasikia, nena nami ninasikia, nena nami ninasikia.
Nena nami ninasikia Baba.
Nena nami ninasikia, nena nami ninasikia, nena nami ninasikia.
Kuna jambo ulilotenda Baba.
Kuna jambo ulilotenda, kuna jambo ulilotenda, Na ya pili ni msamaha.
Na ya pili ni msamaha Baba.
Na ya pili ni msamaha.
Na ya pili ni msamaha.
Bwana mabwana.
Na ya pili ni msamaha. Na ya tatu nikomboe Baba.
Na ya tatu nikomboe.
Baba.
Na ya tatu nikomboe.
Baba.
Na ya tatu nikomboe.
Baba, na ya tatu nikomboe Baba.
Na ya tatu nikomboe.
Baba.
Na ya tatu nikomboe. Na ya tatu nikomboe.
Baba, na ya nne unitawale Baba.
Na ya nne unitawale.
Yesu.
Na ya nne unitawale.
Yawe.
Na ya nne unitawale.
Baba, na ya tano uniongoze Baba.
Na ya tano uniongoze.
Baba.
Na ya tano uniongoze. Na ya tano uniongoze.
Baba, na ya tano uniongoze Baba.
Na ya tano uniongoze.
Ongoza moyo wangu
Na ya tano uniongoze.
Ongoza watu wako, ongoza kanisa lako.
Na ya tano uniongoze.
Ongoza kanisa lako Bwana mabwana.
Baba, na ya sita unitawale Baba.
Ongoza taifa lako Simba wa Yuda. Ongoza wachungaji wako, ongoza wale wa mama na wale wazee, waongoze manake uko na uwezo, waongoze manake una mamlaka my Redeemer, waongoze manake wanakungoja, wanakungoja mfalme wa falme,
Na ya sita unitawale. Na ya sita unitawale. Na ya sita unitawale.
Yawe.
usiwaachilie mtakatifu watakatifu, shuka na ukawachukulie, shuka na ukawatangulie my Redeemer, watangulie manake
Na ya saba unibariki. Na ya saba unibariki.
Baba, na ya saba unibariki Baba.
uko na uwezo, watangulie baba yangu na hata Mungu wangu, watangulie Simba wa Yuda, watangulie Baba mwenye uwezo,
Na ya saba unibariki.
Yawe.
Na ya saba unibariki.
watangulie manake uko na mamlaka Jehova, tangulia taifa la Kenya, tangulia taifa la Kenya my Redeemer,
Na ya saba unibariki.
Baba, nena nami kama mtoto Baba.
tangulia rais wa Kenya Ebeneza my Redeemer, watangulie wote wale wanasiasa my Father, watangulie manake wanakuhitaji,
Nena nami kama mtoto.
Yawe.
wanakuhitaji Bwana mabwana, wanakuhitaji Ebeneza Jehova.
Nena nami kama mtoto.
Yawe.
Tuma neno moja baba yangu, tuma neno moja Simba wa Yuda,
Nena nami kama mtoto.
Baba, nena nami kama mtoto Baba.
tuma neno moja Masia my Father my Redeemer, tuma neno katika nyumba lako, tuma katika ibada ya leo, manake uko na uwezo
Nena nami kama mtoto.
Yawe.
Nena nami kama mtoto.
Jesus Christ. Oh, riba ba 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 ba.
Nena nami kama mtoto.
Oh, hallelujah.
Baba, nena nami ninasikia Baba.
Oh, hallelujah.
Nena nami ninasikia.
Oh, hallelujah.
Nena nami ninasikia.
Oh, hallelujah.
Nena nami ninasikia.
Oh, hallelujah.
Nena nami ninasikia Baba.
Oh, hallelujah.
Nena nami ninasikia.
Oh, hallelujah.
Baba.
Nena nami ninasikia. Nena nami ninasikia.
Takatifu, mtakatifu, takatifu, mtakatifu Baba.
Takatifu
Mtakatifu, mtakatifu Baba.
Baba mtakatifu
Takatifu, mtakatifu Baba.
Baba.
Takatifu, mtakatifu, takatifu, mtakatifu, takatifu, mtakatifu,
Wewe Yesu. Baba mtakatifu, mtakatifu Baba.
Yeah. Takatifu, mtakatifu,
takatifu, mtakatifu, takatifu, mtakatifu, takatifu, mtakatifu.
Wewe Baba. Yesu, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya,
Yawe. Baba. Yesu, haleluya.
Iya mama yangu.
haleluya, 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 haleluya,
Wewe Baba.
Hallelujah, hallelujah.
Hosana, Hosana,
Hosanna, Hosanna, Hosanna.
Hosanna, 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 Hosanna,
Hosana, Baba.
Yeah, Hosanna.
Hosanna, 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 Wapendeza, wapendeza.
Ya pendeza, pendeza Bwana mabwana.
Wapendeza, wapendeza. Wapendeza, wapendeza. Wapendeza, wapendeza.
Ila watawala mama.
Watawala, watawala. Watawala, watawala. Watawala, watawala.
Ya mama ya dada.
Watawala, watawala. Watawala, watawala. Watawala, watawala.
Ya mama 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 ya loka.
We munene, we munene. We munene, we munene. We munene, we munene.
Inene we munene mama.
We munene, we munene. We munene, we munene. We munene, we munene.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa wema na rehema zako.
Asante Bwana.
Tunasema ni asante kwa fadhili zako, tunasema ni asante kwa huduma zako mtakatifu takatifu.
Yes.
Bwana majeshi, tunasema ni asante kwa ajili ya mchana wa siku ya leo.
Yes.
Tunasema ni asante kwa ajili ya ibada ya leo, Ebeneza mfalme wa Israeli.
Yes.
Baba, tunakushukuru manake umetujalia kibali chako kuingia katika nyumba lako mchana wa siku ya mfalme wa Israeli.
Yes. Yes.
Bwana majeshi, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Pokea. Yes.
Jehova, natangaza wema na fanaka zako.
Yes.
Natangaza fadhili zako na hata nguvu zako toka moja mbinguni.
Yes.
Bwana majeshi, natangaza kibali chako upate kuachilia katika nyumba lako mchana wa siku ya leo.
Yes. Yes.
Jehova, naalika uwepo na nguvu na mamlaka yako.
Yes.
Naalika Roho wako Mtakatifu toka moja mbinguni.
Yes.
Ili ukapate kuachilia katika nyumba lako.
Yes.
Ili ukapate kutuongoza, ukapate kutulinda Jehova.
Yes.
Bwana majeshi, ukapate kutuendesha na hata ukapate kututia nguvu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Naomba ukapate kutumana katika nyumba lako.
Yes.
Ni wako nao watu wanaokungojea Jehova.
Yes.
Kuna yule mama anakuhitaji Bwana majeshi.
Yes.
Kuna yule mzee anakuhitaji.
Yes.
Kuna yule kijana anakuhitaji.
Yes.
Kuna mchungaji Bwana mabwana.
Yes.
Jehova anakungojea my Redeemer katika nyumba lako my Father.
Yes. Yes.
Naomba ukaachilie neno lako.
Yes.
Naomba ukaachilie kibali chako.
Yes.
Naomba ukaachilie uwezo wako.
Yes.
Ukaachilie mamlaka yako.
Yes.
Ili ukamuinue my Redeemer.
Yes.
Ili ukapate kumsaidia.
Yes.
Ili ukapate kumponya.
Yes.
Jehova ukamfungue.
Yes.
Jehova ukamtetee.
Yes.
Jehova ukawashindanie.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kilanga my Redeemer.
Yes.
Shetani alikuwa ameinua kinyume na ibada leo.
Yes. Yes.
Bwana mabwana.
Yes.
Silanga my Father.
Yes.
Naomba kaziba moyo. Naomba kaziba moyo. Anga za wachawi, anga za waganga, anga za devil worship, anga za majini, anga za Illuminati, anga za Masonic devil, anga za Freemason, anga za baharini, anga za kifo, anga za mauti, anga za magonjwa, anga za laana, anga za kutofanikiwa, anga kutoendelea, anga za umaskini, anga za ufukara. Kazimba moyo, kazimba moyo, kazimba moyo, kazimba moyo, kazimba moyo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes.
Jehova, naachilia anga na mbingu mpya.
Yes.
Naachilia nchi mpya, mfalme wa amani.
Yes.
Naachilia mwanzo mpya Jehova.
Yes.
Naachilia neema na kibali.
Yes.
Naachilia mamlaka na nguvu zako.
Yes.
Ili ukachukulie Jehova.
Yes.
Ili ukatuendeshe.
Yes.
Ili ukatutie nguvu.
Yes.
Ili ukatubariki.
Yes.
Ili ukatuinue.
Yes.
Ili ukatuponye.
Yes.
Ili ukatusaidie.
Yes.
Ili ukatutetee.
Yes.
Kama kanisa Jehova.
Yes.
Jehova hatuwezi.
Yes.
Naomba ukachukulie.
Yes.
Hata taifa la Kenya.
Yes.
Jehova kaichukulie.
Yes.
Kwa hii kipindi Jehova.
Yes.
Macho ni kipindi.
Yes.
Jehova macho ni kingumu.
Yes.
Naomba ukaintervene.
Yes.
Ili ukachukulie wale viongozi.
Yes. Yes.
Bwana mabwana.
Yes.
Jehova ukatangulie.
Yes.
Jehova ukawaongoze.
Yes.
Jehova ukaonekanie.
Yes.
Bwana mabwana.
Yes.
Wanapanda kunena.
Yes.
Jehova maikiuta.
Yes.
Naomba akanene.
Yes.
Roho ya amani.
Yes.
Roho ya upendo.
Yes.
Kwa kila kona.
Yes.
Bwana mabwana.
Yes.
Jehova maikiuta.
Yes.
Naomba akahubiri amani yako.
Yes. Yes.
Bwana majeshi.
Yes.
Wakahubiri upendo wako kwa kila kona.
Yes. Yes. Yes.
Taifa la Kenya.
Yes.
Bwana majeshi.
Yes.
Kae na amani.
Yes.
Kae na upendo.
Yes.
Kae na umoja.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Asante Bwana majeshi.
Asante Bwana.
Maana yako umesikia na umetenda.
Yes.
Pokea sifa na utukufu.
Yes.
Maana ni Ebeneza.
Yes.
Kuanzia sasa na kuendelea.
Yes.
Naomba sasa ukanitumie kama chombo chako.
Yes.
Ninapoenda kuzungumza na watu wako.
Yes.
Naomba Bwana majeshi ukaachilie ujumbe.
Yes.
Ni kwa ajili ya mchana wa siku ya leo.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Asante Bwana majeshi. Ni kwa kuwa unaenda kufungua mawazo yao.
Asante Bwana. Yes.
Unaenda kufungua mioyo yao.
Yes.
Unaenda kufungua akili zao.
Yes.
Ili wakapokea ule ujumbe.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Tusaidie manake unaweza.
Yes.
Na hakuna aliye kama wewe.
Yes.
Tenda kuanzia sasa na hata kuendelea.
Yes. Yes.
Asante Bwana majeshi.
Asante Bwana.
Ni kwa kuwa umesikia na umetenda.
Tenda.
Yes.
Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na hata kuamini, na mtu aseme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Bwana akubariki na akutende mema. Manake ni Mungu mwenye uwezo na hakuna aliye kama yeye. Inasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hivyo unaweza chukua kiketi chako wewe katika nyumba la Mungu ili ukapata kuketi chini, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Wewe uko pale nyumbani, karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu akapate kubariki, Bwana Yesu akapate kutenda mema na akapate kusaidia, manake ako na uwezo katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana majeshi. Nosiye unechetheka. Haleluya, nosiye unechetheka.
Natiala na Mwĩai.
Onosie unechetheka.
Haleluya, nosiye unechetheka. Natiala na Mwĩai.
Onosie unechetheka.
Haleluya, nosiye unechetheka. Natiala na Mwĩai.
Onosie unechetheka.
Haleluya, nosiye unechetheka. Natiala na Mwĩai.
Onosie unechetheka.
Haleluya, nosiye unechetheka. Natiala na Mwĩai.
Onosie unechetheka.
Haleluya, nosione chetheka natiala na Mwĩai.
Onosie unechetheka.
Haleluya, nosione chetheka natiala na Mwĩai.
Wĩkwatyo wakwa wĩ nthĩnĩ wa Yesu nye ndikathingithĩka, Mwĩai e vamwe nakwa.
Wĩkwatyo wakwa wĩ nthĩnĩ wa Yesu nye ndikathingithĩka, Mwĩai e vamwe nakwa.
Wĩkwatyo wakwa wĩ nthĩnĩ wa Yesu na ndikathingithĩka, Mwĩai e vamwe nakwa.
Wĩkwatyo wakwa wĩ nthĩnĩ wa Yesu nye ndikathingithĩka, Mwĩai e vamwe nakwa.
Wĩkwatyo wakwa wĩ nthĩnĩ wa Yesu na ndikathingithĩka, Mwĩai e vamwe nakwa.
Wĩkwatyo wakwa wĩ nthĩnĩ wa Yesu nye ndikathingithĩka, Mwĩai e vamwe nakwa.
Wĩkwatyo wakwa wĩ nthĩnĩ wa Yesu na ndikathingithĩka, Mwĩai e vamwe nakwa.
Wĩkwatyo wakwa wĩ nthĩnĩ wa Yesu nye ndikathingithĩka, Mwĩai e vamwe nakwa.
Wĩkwatyo wakwa wĩ nthĩnĩ wa Yesu na ndikathingithĩka, Mwĩai e vamwe nakwa.
Wĩkwatyo wakwa wĩ nthĩnĩ wa Yesu nye ndikathingithĩka, Mwĩai e vamwe nakwa.
Wĩkwatyo wakwa wĩ nthĩnĩ wa Yesu na ndikathingithĩka, Mwĩai e vamwe nakwa.
Ay, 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 ay.
Wĩkwatyo wakwa wĩ nthĩnĩ wa Yesu nye ndikathingithĩka, Mwĩai e vamwe nakwa.
1, 2, 3, Jesus. Nasema amen.
Amen.
Bwana akubariki sana na Bwana akutende mema na makuu katika jina la Yesu Kristo, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Karibu sana katika ibada ya siku ya leo.
Amen.
Katika nyumba lake Mwenyezi Mungu. Hapo ulipo ni Forward Gospel Healing Ministry. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika maeneo ya Nairobi, katika maeneo ya Embakasi ambapo panaitwa Tasia. Sema amen.
Amen.
Ni mahali tunapomwabudu Bwana na ni mahali tumemuona Mungu akitenda katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Leo ni ibada ya one on one ama ni ibada ya maombezi mahali pale. Haleluya.
Amen.
Lakini kabla nikapate kuwa katika anga ya maombezi, naomba nikapate kusoma maneno machache ama nikapate kufunza maneno machache, na ninajua Mungu ataenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hiyo uko pale nyumbani, karibu sana, na Mungu akubariki sana, na Mungu akutende mema, na Mungu akutende makuu na maajabu katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka Isaia ametuambia tumtafute Mungu maadamu anapopatikana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo unapomtafuta Mungu hautakuwa na haja ya kutoka mahali pale bure. Mungu kuna kitu ataenda kutia ndani yako na kuna jambo jipya Mungu ataenda kutenda katika maisha yako, manake ni Mungu aliye mwaminifu wale wanaomwaminia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hautamkimbilia Bwana akapate kuachilia bure. Yeye ni mwaminifu na yeye ni mwema kwa wale wanaomtafuta kwa haki na kweli.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo naamini ya kuwa siku ya leo kuna jambo Mungu anaenda kutenda katika maisha yako.
Amen.
Amen.
Kunao jambo Mungu anaenda kutenda katika nyumba lako, na kunao jambo Mungu anaenda kutenda kwa ajili ya kanisa la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Halitabaki kuwa vile ilivyokuwa mahali pale mwanzoni.
Ndio.
Maanake Zaburi akasema fadhili
Mungu ni mpya kila asubuhi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo fadhili za Bwana siku ya leo ni mpya, sio kama fadhili za jana. Ninajua ya kuwa jana ulikuwa na fika mwisho, lakini leo mahali pale Mungu amekupa matumaini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake anakuasa mema na anakuasa mazuri, anakuasa matumaini na anakuasa baraka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu anakuasa uzima usiku na hata mchana.
Amen.
Hakuna mahali Mungu anakuasa kifo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna mahali Mungu anakuasa kuhangaika na kuteseka na kusumbuka. Mungu anakuasa ukapate kuwa na maisha ya baraka ili ukapate kuwa na wakati wa kumtumikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbuka akamwambia Musa, enda kwa Farao, akamwambia Farao akapate kuachilia watu wangu ili akapate kuniabudu kwa siku tatu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake mahali walikuwa hawangeweza kumwabudu Mungu akiwa mahali pale, walikuwa katika hali ya dhiki na katika hali ya kuteseka, walikuwa wanafanya kazi zito. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawangeweza kumwabudu Mungu wakiwa wanafanya zile kazi zito. Kwa hivyo mahali pale Mungu akamwambia Musa, enda ukaambie Farao akapate kuwafungua watu wangu, ama akapate kuachilia watu wangu ili akapate kuniabudu kwa siku tatu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anatuhitaji tukapate kumwabudu. Ndio sababu anatuasa kuwa na maisha mazuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maisha isiyo na kung'ang'ana ndani yake, maisha isiyo na kusumbuka ndani yake, maisha isiyo na kuhangaika ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hayo ndio yale maisha Mungu anakuwazia wakati kama wakati wa leo, katika jina la Yesu Kristo, na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Naenda kufunza kwa dakika chache tu peke yake, na naenda kufunza kuhusu madhara kwa kutomtumainia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Madhara unayopata unapomtegemea shetani ama unapotegemea mwanadamu ama unapotegemea miungu ya ulimwengu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na nitamalizia mahali pale na yale matunda utaenda kupokea wakati unamtegemea Mungu ama wakati umeweka moyo wako kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na najua Mungu ataenda kukubariki na Mungu ataenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Ndio vile vile siku ya leo tuko na kesha ya wale waombaji ama tuko na kesha ya wachungaji na wale intercessor mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuanzia masaa ya saa 4 usiku mpaka saa 10 saa asubuhi mahali pale. Kwa hivyo nawakaribisha wote katika mkesha ya siku ya leo, na Bwana akawabariki na Bwana akapata kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Vile vile tutakuwa na revival kwa kanisa letu Malaba jirani yetu ambaye ni Faith Overcomers, ambao ni kanisa ya mchungaji mahali pale Apostle Titus. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni jirani yetu na ni rafiki wetu mahali pale wa karibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So kuna revival itaanza pale kuanzia siku ya leo, siku ya Friday mpaka siku ya Sunday, na ni kuanzia masaa ya saa 11 masaa ya jioni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukienda kwa ile njia ni kama unapanda kwenda kule Nax pale kwa kona hapo lami imeingililia kanisa yake kwa mahali pale kuna kama mandizi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So kuanzia saa 11 tutakuwa mahali pale leo jioni, na hata kesho jioni kuanzia saa 11 tutakuwa pale, na siku ya Sunday tutamalizia pale na ile crusade hapo nje, na najua Mungu ataenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo karibuni wote, na najua neema ya Bwana itaenda kuwatenda in the mighty name of Jesus Christ. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Daudi akasema msaada wangu unatoka kwake Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa umesikia mwimbaji ameimba akasema, wĩkwatyo wakwa wĩ nthĩnĩ wa Yehova, matumaini yangu yote ako katika Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu asiyekubali ukapate kuteseka, Mungu aliye na uwezo na aliye na mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa Daudi leo anatuhimiza kama kanisa ama kama wateule, tukapate kuweka matumainio yetu yote kwa Mungu, tukapate kumfanya Mungu wetu kuwa msaada wetu wa karibu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wakati Mungu atakapokuwa msaada wetu, hakika tutakuwa na kusimama katika imani yetu, tutakuwa na kusimama katika wokovu wetu, tutakuwa na kusimama katika ndoa zetu na hata katika familia zetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengi tunakaa kuyumbayumba na kuteseka katika ndoa na hata katika maisha, manake tumeacha kumtumaini Mungu. Wengi tumeacha kwenda katika njia za Mungu. Ndio sababu Mungu ametuacha katika hali ya kuhangaika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Daudi anatuambia siku ya leo, kama tutamtegemea Mungu, kama tutamtazamia Mungu kila jambo, Mungu hatatuachilia wala hatatupungukia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake ni Mungu aliye mkamilifu na yeye ni Mungu mwenye uwezo na ni Mungu mwenye mamlaka. Katika Zaburi 121.
Nitainua macho yangu nitazame milima.
Nitainua macho yangu nitazame milima,
Msaada wangu utatoka wapi?
msaada wangu utatoka wapi?
Msaada wangu u katika Bwana
Msaada wangu u katika Bwana
aliyezifanya mbingu na nchi.
aliyezifanya mbingu na nchi.
Asiwache mguu wangu usongezwe,
Asiache mguu wangu usongezwe,
asisinzie akulindaye.
asisinzie yeye anayekulinda.
Naam, hata wasinzia wala hatalala usingizi.
Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi.
Yeye alindaye, yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako wa mkono wa kuume.
Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli wako wa mkono wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku.
Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku.
Bwana atakulinda na mabaya yote,
Mungu atakulinda na mabaya yote, atalinda nafsi yako.
atalinda nafsi yako. Bwana atalinda utokapo na uingiapo,
Bwana atakulinda unapotoka na unapoingia, katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende,
tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asikie na atende.
na useme amen.
Amen.
Daudi anasema alikuwa katika dhiki, ama alikuwa katika kuhangaika na kuteseka na kusumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Na akawa na hali ya kuhangaika akitafuta msaada mahali atakuwa na hali ya kusaidika. Maandiko inasema aliinua macho yake akatazama katika milima. Aliinua macho yake akatazama katika taifa la Israeli. Aliinua macho yake akatazama katika familia. Aliinua macho yake akatazama katika mandugu na mandada. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata akainua macho akatazama kwa wale watu wa miungu ya ulimwengu, lakini hakuna mahali Daudi alipata ule msaada. Jinsi alivyo watazama wale watu wa ulimwengu, ama jinsi alivyotumainia katika mambo ya ulimwengu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapo ndipo Daudi alipozidi kuangamia. Hapo ndipo Daudi alizidi kushindwa katika vita. Hapo ndipo zaidi Daudi alikuwa katika hali ya kukosa matumaini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wakati mmoja na siku moja kama siku ya leo, akawa na hali ya kugundua siri iliyo ndani ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati alipogundua ile siri iliyo ndani ya Kristo, maandiko inasema akatazama katika mbingu, nazo mbingu zikaachilia msaada wake. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake Mungu anayekaa mja mbinguni halali wala hasinzii. Yeye ni Mungu anayetazama watu wake usiku na mchana, hata wakati wa jua ama wakati wa kiangazi. Macho ya Mungu iko wazi kuangalia kila mtu. Bwana apewe sifa. Ili kapate kusaidia wale wateule wake, ili kapate kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Daudi akasema hakika Mungu ndiye mlinzi wa Israeli. Daudi akasema hakika Mwenyezi Mungu halali wala hasinzii. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema Mwenyezi Mungu unapomtumaini yeye atakukinga upande zote. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye atakutangulia unapotoka na unapoingia. Yeye atakutangulia unapolala na unapoamka. Hata kumbali mabaya akapata kunasa, hata kumbali tauni akapata kuangamiza, hata kubali vita zikapata kuweka chini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Atakuokoa na mabaya yote, atakukinga na mabaya yote, atakukinga na tauni yote ya kila aina.
Yes. Yes. Yeah.
Mungu atakuondolea magonjwa yote.
Yes.
Mungu atakuondolea laana zote, kama utamtumaini huyu Mungu anayeishi, kama utamtumaini huyu Mungu ambaye ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Yeah. Yes. Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Jua kuna aina mingi ya miungu. Haleluya.
Amen.
Kunaye Mungu wa mbinguni ambaye aliumba mbingu na nchi, ambaye ndiye Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Huyu ndiye yule Mungu Daudi anazungumzia kuhusu.
Haleluya.
Amen.
Yeye ni Mungu aliye mkamilifu. Yeye hata kuachilia wakati wa dhiki ama wakati wa kiangazi.
Yes.
Kuna watu wamejitengenezea miungu ya dunia.
Yeah.
Watu wakaenda kwa waganga wakapewa mairisi.
Yes.
Watu wakaenda kule baharini wakapewa majini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wakaona la kupewa vitu za ulimwengu, lakini asingewasaidia.
Yeah.
Jinsi wanategemea zile mairisi, hapo ndipo wanazidi kuhangaika, hapo ndipo wanazidi kukufa, hapo ndipo wanazidi kupokea magonjwa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wakati unapomtumaini Mungu,
Tumainia Mwenyezi Mungu, yeye anasema atakulinda usiku.
Yes.
usiku na hata mchana, hata kumbale jua likapata kuchoma, wala mwezi wakati wa usiku.
Yeah. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daudi akasema yeye Mungu atakukinga na mabaya yoyote, atayalinda salama maisha yako. Mwenyezi Mungu atakulinda katika shughuli zako zote, utokako na hata wingi yako,
Amen.
Mungu atakulinda.
Amen.
Utokako na ingi yako, Mungu atatembea na wewe.
Yes.
Utokako na ingi yako, Mungu atakuwa moja na wewe ili akapata kukuokoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakati unapomtumaini huyu Mungu, hata adui ainuke akuwekee mitego, ile mitego haitakunasa, ile mitego haitakutega, maanake Mungu atakuondolea ile mitego.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa unayenitazama na mpendwa unayenisikiza, ni vizuri sana kuweka maisha yako kwa mikono ya Jehova, maanake Jehova hakuna siku hata moja atakuachilia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Mungu hatafika mwisho, Mungu atakufa, lakini mganga atakufa, mwanadamu atakufa, mambo ya ulimwengu yatapita, lakini Mwenyezi Mungu atasimama imara.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Yeye hatingiziki wala yeye habanduki.
Yes.
Yeye ni yule yule jana, leo na kesho na milele.
Ndio.
Akisema atakubariki, atakubariki.
Yes.
Mwanadamu anaweza kugeuka, mzazi anaweza kugeuka, jirani anaweza kukuachilia mahali pale, lakini Mungu hakuna siku hata moja atakugeuka ama atakuwa ndani ya kuachilia maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Daudi akasema Mwenyezi Mungu atakulinda katika shughuli zako zote tangu sasa na milele na milele. Kwa hivyo Mungu atakulinda ukiwa hapa duniani na hata baada ya kutoka hapa duniani bado Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mahali Mungu atakuachilia mpendwa. Mama, hakuna mahali Mungu atakuachilia. Hata kama mambo itakuwa ngumu namna gani, hata kama milima itainuka namna gani, hata kama kutakuwa na dhoruba na mawimbi. Kumbuka akaambia Yakobo katika Isaya 43, Yakobo, niliyekuhukuru, niliyekuweka katika tumbo la mama yako, nilikujua kwa majina lako. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikakuita kwa jina lako, nami niko pamoja nawe nikapata kuokoa. Akamwambia Yakobo, upitapo katika maji mengi, sitakubali yale maji ya kugharikishe. Upitapo katika moto na miale ya moto, sitakubali moto ukapata kuteketeza, wala ukapate kunusa moto. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake niko pamoja na wewe nikakuokoe. Mpendwa, wakati pamoja na Mungu, Mungu atakuokoa wakati wa dhiki. Ukiwa pamoja na Mungu wakati wa shida, Mungu atakuokoa. Ukiwa pamoja na Mungu wakati wa magonjwa, Mungu atakuokoa kwa magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati kutakuwa na kisirani, wakati kutakuwa na vita, wakati watu watakuwa wamekuacha, Mungu hatakuachilia. Akaambia Yakobo, usiogope, for I am with you, nitaenda kukuokoa kwa mikono ya maadui, na baada ya kukuokoa nitaanza kutembea na wewe, na nikianza kutembea na wewe nitakupea kushinda katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati wowote uko na Mungu mpendwa, Mungu hatakuacha ukapate kuhangaika, maanake ni Mungu anakujua tangu ulipo katika tumbo la mama yako. Akaambia Yakobo, nilikujua nami nilikuita kwa majina lako, mimi ni wa Mungu wako na wewe ni mtoto wangu. Haleluya.
Amen. Lakini sasa Bwana aliyekuluku,
Lakini sasa Bwana aliyekuruku, Yakobo, yeye aliyekuumba, Israeli, asema hivi, usiogope,
e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa,
maana nimekukomboa
nimekuita kwa jina lako,
na nimekuita kwa jina langu. Bwana Yesu apewe sifa.
wewe hu wangu. Amen.
Mwanzo tazama, wakati mama yako alipata mimba yako, ulikaa kwa tumbo ya mama yako miezi 9. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani ya tumbo ya mama yako mahali pale hakuna mwangaza na hakuna hewa mahali pale. Sema haleluya.
Hallelujah.
Pale sijui mtu anakanga namna gani, lakini hiyo miezi yote 9 Mungu akakulinda pale. Mungu akuhifadhi na akakulea ukiwa katika tumbo la mama yako. Wakati ungejiweza akujifanyia kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ungejiweza mahali pale kujitengenezea chakula, wakati ungejiweza mahali pale hata kujivalisha mavazi, ukiwa katika tumbo la mama yako Mungu alikulinda, Mungu alikuhifadhi na Mungu alikutengeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiwa pale Mungu akazidi kukutia nguvu, Mungu akazidi kukuaminia afya, Mungu akakuaminia kuwa na uzima ndani ya tumbo la mama yako. Ukiwa katika tumbo la mama yako Mungu akakutengeneza chakula, maanake ulikuwa unakula kila wakati na hukuwa umefanya kazi yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Miezi 9 Mungu akakulisha, miezi 9 Mungu akakulinda pale, na baada ya ile miezi 9 kukamilika, haleluya, alikuwa anakufunika hata hakuwa unasikia baridi. Hata wakati kunanyesha ile mvua uko unasikia. Hata wakati kuna jua huko unasikia jua katika ile tumbo ya mama yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wakati mama anakosa chakula, ama wakati mama anakosana na baba yako, ama wakati mama amekuwa na hali ya kutupwa ama kudhihakiwa au kujua katika ile tumbo, maanake Mungu alikuwa ndiye mlinzi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu yeye ndiye alikuwa anakuhifadhi pale, na kama alikuhifadhi na akakulinda katika tumbo la Mama yako. Bwana Yesu apewe sifa. Akakupenda kiasi kile. Haleluya. Wakati haukuwa unaonekana, wakati haukuwa wewe sio kitu, wakati ungeweza kumwabudu Mungu, lakini sasa unaweza kumwabudu Mungu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa wewe ni kitu, wewe ni mtu wa kutumainiwa, wewe ni mtu wa kutegemewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Mungu anamwambia Yakobo, nilikuokoa hata wakati lisali ya kuzaliwa kwako, wakati mama yako alikuwa katika uchungu mkubwa, wakati mama yako mahali pale alikuwa analia, nilikuokoa nikakutoa katika kamba za kifo, nilikuokoa kwa kamba za mauti. Haleluya.
Amen.
Maana kuzaliwa mahali pale ni neema ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Unakuwa na kazi ngumu pale, unakuanga na kibarua pale. Wanaume hatuwezi kujua, lakini wamama wanaweza kujua.
Ndio. Yes.
Ni madakika machache tu, lakini kuna kulia pahali pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na katika hiyo hali, katika hiyo safari, Mungu akakuokoa, Mungu akakulinda. Au kufunikwa pale mama akijifungua, ukafunikwa kose kufumua ili ukufe, au kuacha pale ukapate kupata ajali, akakuokoa, akasababisha mama akajifungua vizuri, akasababisha mama ni pale akajifungua na amani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo maana pale ukatoka, akamwambia Yakobo, nilikuokoa mwanzo, mwanzo nilikuokoa, na hata sasa na kuhakikishia ya kuwa niko pamoja na mimi na wewe ili nizidi kukusaidia. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo akamwambia Yakobo, usiogope wala usikuwe na hali ya kuwa na hofu upitapo katika maji mengi. Kama ulipita hiyo safari ukamaliza vizuri, ukazaliwa vizuri, hata upitapo katika maji mengi, niko pamoja na wewe nikuokoe.
Amen.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe.
Nitakuwa pamoja nawe. Hebu sikiza vizuri, simamisha mahali pale. Mungu anamhakikishia Yakobo, anamwambia upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inamaanisha namna gani? Hiyo hali unapitia Mungu anaijua tu, hayajui.
Ndio.
Haleluya. Haya mateso ya unateseka, hizo vita unapitia katikati yake, hiyo mitego unategewa.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo kuinukiwa umeinukiwa, kudharauliwa, kukejeliwa, kupuuzwa, kuonewa, hata kufinyiliwa, kukosa amani, kukosa pesa, kukosa chakula.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Ati Mungu anajua. Anasema wewe katika hiyo hali yuko bado pamoja na wewe, hajakuachilia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngeukia mwenzako mwambie hata kama una pesa, bado Mungu pamoja na wewe.
Hata kama huna pesa, bado Mungu ako pamoja na wewe.
Hata kama mzee amekukataa, bado Mungu yuko pamoja nawe.
Hata kama mzee amekukataa, bado Mungu yuko pamoja nawe.
Hata kama kazi imeisha, Mungu bado ako pamoja nawe.
Hata kama kazi imeisha, Mungu bado ako pamoja na wewe.
Hata kama vita zitainuka,
Hata kama vita zitainuka,
hata kama vita zimechacha, mwambie usiogope, bado Mungu ako pamoja na wewe, na atakuokoa na atakutia nguvu.
hata kama vita zimechacha, usiogope, bado Mungu ako pamoja na wewe na atakuokoa na atakutia nguvu.
Ni Mungu mzuri. Haleluya. Mungu anayependa watu wake, Mungu anayewaza mema, Mungu anayewaza mema ili akapate kwa matumaini siku zao za usoni.
Amen.
Haleluya. Inasema nini hapo chini?
Na katika mito haitakugharikisha.
Na katika miito haitakugharikisha.
Uendapo katika moto utateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Uendapo katika moto utateketea, wala mwali wa moto hautakunguza.
Maana mimi Bwana
Maana mimi Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimekutoa Misri kuwa ukombozi wako.
Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimekutoa Misri kuwa ukombozi wako, Nimetoa Kushi na Sheba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani
Nimetoa Kushi na Sheba wote kwa ajili yako, kwa kuwa wewe ni mtu wa dhamana sana. Ambia mwenzako wewe ni mtu wa dhamana sana, katika jina la Yesu Kristo.
machoni pangu. Wewe ni mtu wa dhamana sana Katika jina la Yesu Kristo.
Atatoa maadui kwa ajili yako, waje kwa ajili yako. Haleluya. Anamwambia Yakobo, tazama, nitatoa Misri waje kwa ajili yako. Nitatoa Kushi na Sheba wakuje kwa ajili yako, wakuletee baraka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wasimame katika pengo ili wakusaidie. Wakusimama katika pengo ili usije ukavamiwa na maadui. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anatuhakikishia mchana wa leo, anatuambia tusiogope, licha ya kuwa dhiki itainuka, licha ya kuwa mapito yatakuwa ni mengi, licha ya kuwa tutapitia katika vita. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatuambia leo tusiogope, wala tusikuwe na wasiwasi, wala tusikuwe na hali ya kufika mwisho, tukazidi kumtumaini huyu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake yeye ndiye alianzilisha kazi njema ndani yetu. Paulo akasema katika kitabu cha wa Filipi mahali pale, sijui wa Filipi ni wa Efeso 1 na mstari wa 4, Akawaambia yule Mungu alianza kazi njema ndani yao, yeye ni mwaminifu kuiendelesha na kuikamilisha mpaka dakika ya mwisho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambie mwenzako, yule Mungu aliyekuumba,
Yule Mungu aliyekuumba,
yule Mungu alikubali uzaliwe
yule Mungu alikubali uzaliwe na uishi katika ulimwengu, ako na uwezo wa kukuendelesha, ako na uwezo wa kukulisha, ako na uwezo wa kukufunika,
na uishi katika ulimwengu, ako na uwezo wa kukuendelesha, ako na uwezo wa kukulisha, ako na uwezo wa kufunika, ako na uwezo wa kuvika mavazi.
Ako na uwezo wa kukuvika mavazi.
Usikuwe na wasiwasi,
Usikuwe na wasiwasi,
Wasiwasi.
endelea kumtumainia,
Endelea kumtumainia,
endelea kumtumainia,
naye atatembea na wewe
naye atatembea na wewe
naye atatembea na wewe.
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Na usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Paulo akawaambia yeye aliyeanzilisha atakamilisha mpaka dakika ya mwisho. Na chochote Mungu ameanzilisha hakuna mwanadamu wa kukatiza, hakuna mwanadamu wa kuzuilia. Chochote kazi njema Mungu alianza ndani yako, yeye ndiye ataiendelesha na atakamilisha mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo mpendwa, usihofu chochote.
Amen.
Kama Mungu ndiye alianzilisha ndoa yako, ako na uwezo wa kuhifadhi hiyo ndoa. Mungu ako na uwezo wa kulisimamisha hiyo ndoa.
Amen.
Mungu ako na uwezo wa kulijenga hiyo ndoa nikapate kusimama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu ako na uwezo wa kulijalia amani hiyo ndoa. Mungu ako na uwezo wa kulisaidia hiyo ndoa ikapate kunawiri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo usikuwe na hali ya kuwa na hofu ukapate kubanduka ama ukapate kuondoka katika njia ya Mungu. Kaa katika njia ya Mungu na huyo Mungu atakuendelesha mpaka dakika ya mwisho.
Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende. Nami niliamini ndilo hili ya kwamba,
Paulo akawaambia wale wa Kristo mahala pale, neno analoliamini hili tu katika moyo wake, analiamini katika moyo wake hii neno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen,
Ya kuwa alianza kazi njema ndani yao
ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataikamiliza
ataiendelesha. Haleluya.
Amen.
Yeye aliyeanza hiyo ndoa, yeye aliyeanza hiyo kazi, yeye aliyeanzilisha hiyo biashara yako.
hata siku ya Kristo Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye alianzilisha huduma njema ndani yako. Yeye alianzilisha uimbaji ndani yako. Yeye Mungu alianzilisha hiyo uimbaji, akaanzilisha hiyo unabii ndani yako. Yeye Mungu alianzilisha uchungaji ndani yako, akaanzilisha utumishi, wewe intercessor. Mungu aliyetia hiyo neema ya maombezi ndani yako. Yeye anasema ni Mungu mwaminifu, yeye ni Mungu mwema, atalishikilia mpaka dakika ya mwisho ambayo ni dakika ya kuja kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo anatuambia tusiogope na tusikuwe na wasiwasi, tuendelee kumtumaini huyu Mungu, tuendelee kumuita huyu Mungu, tuendelee kumtumikia huyu Mungu usiku na mchana, naye hatatuachilia na hatatupungukia. Yuko pamoja na sisi akapata kutuokoa, yuko pamoja na sisi akapata kututetea, yuko pamoja na sisi akapata kutupigania. Licha ya kuwa bahari itachafuka, licha ya kuwa mawimbi itainuka, licha ya kuwa kutakuwa na misukosuko, yeye anasema ni mwaminifu hata kuachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati dhoruba na mawimbi zitainuka, usiwe na wasiwasi na usiwe na kuona kufika mwisho.
Amen.
Ndio.
Wewe endelea kumtumaini huyu Mungu,
Yes.
Yes.
maanake atakukamilisha mpaka dakika ya mwisho. Na usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Suleimani akatuambia linda moyo wako sana katika kitabu cha Methali 4. Katika Methali 4 mahali pale na mstari wa 20. Suleimani akasema, mwanangu, sikia kwa makini maneno yangu, itegee sikio misemo yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Suleimani akawa na hali ya kutuhimiza tukapate kusikia, tukapate kuheshimu maneno yake Mwenyezi Mungu, tukapate kuyategea masikio, tukapate kuyasikia anayozungumza nasi. Akasema tusiyaache. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake neno lake Mungu, Daudi akasema ni taa na miguu yake. Unapolipokea hii neno, hii neno itakuongoza, hii neno itakulinda, hii neno itakuponya, hii neno itakutetea wakati wa dhiki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na neno lenyewe Yohana akasema ni Yesu Kristo. Wakati unapolipokea hii neno, unapokea Yesu katika maisha yako, unakaribisha Yesu katika ndoa yako, unakaribisha katika Yesu katika kazi ya mikono yako, unamkaribisha huyu Yesu katika hiyo biashara.
Amen.
Na wakati unapomkaribisha katika hiyo kazi unayofanya kila siku, ya Sulemani akasema yanaleta uzima haya maneno, yanakutia uzima, yanakufanya uendelee ni uhai.
Yes.
Mwanangu, usikize maneno yangu, tega sikio lako, usikize kauli zangu, usiondoke machoni pako, usihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote.
Ni uhai na ni afya.
Kwa wale wanaolipokea hii neno, Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati unapokea hii neno kuelezea siku ya leo, italeta afya mwilini mwako. Hii neno italeta uzima ndani yako. Hii neno italeta amani katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapolipokea hii neno linakusaidia wakati wa vita. Licha ya kuwa vita zitainuka, hii neno itapigana zile vita, hazitakunasa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Mungu atakupea kushinda kwa kila jambo. Na kila kazi utakazolianzilisha, Mungu atakupea neema kulikamilisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna chochote utaanzilisha mahali pale kikose kutimia ama kikose kukamilika. Mungu atakuendelesha mpaka dakika ya mwisho, na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Akasema linda moyo wako.
Linda moyo wako kuliko yote ulindayo.
Kuliko yote unayolinda.
Maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Maana ndimo kunapotoka chemichemi za uhai.
Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe.
Tenga kinywa cha udai na wewe.
Na midomo ya upotofu uiweke mbali nawe.
na midomo ya Weka mbali nawe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kwa nini Suleimani alituambia maneno? Alijua wakati tutakaribisha maovu ndani yetu, tutoe ile neno katika mioyo yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tutakuwa na hali ya kutengana na Mungu. Manake Mungu ni Mungu aliye mtakatifu. Mungu ni Mungu anayekaa katika mbingu zake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Mungu mahali anapotawala ni mahali patakatifu. Kwa hivyo unapotenda dhambi unaenda mbali na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So unapoenda mbali na Mungu unakaribisha mauti ndani yako, unakaribisha kushindwa ndani yako, unakaribisha kutofanikiwa na kutonawiri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio sababu Suleimani anatuhimiza siku ya leo tukapate kulinda mioyo yetu, tukapate kujitenga mbali na dhambi, tukapate kujitenga mbali na yale maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ukitenda yale maovu yatafanya Mungu aondoke kwako. Na hiyo ndio ile kitu huleta madhara katika maisha ya mwanadamu. Wakati mwanadamu amengeuka, ameacha njia za Mungu. Wakati mwanadamu amengeuka, ameacha sauti ya Jehova. Wakati mwanadamu amengeuka na kwenda katika kutoka katika njia za Mungu, akaanza kutembelea katika njia zake mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndipo hasira ya Mungu huwaka na Mungu anamuondokea yule mwanadamu. Bwana apewe sifa. Na wakati Mungu anakuondokea, kunakuwa na downfall, kunakuwa na kuanguka katika maisha. Huduma ikiondokewa na Mungu, ile huduma huanga inaanguka. Wakati ndoa Mungu anaiondokea, ile ndoa inaanza kuyumba yumba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Mungu aondokea kazi ya mikono yako, Mungu akiondokea biashara yako, ile biashara huanza kufifia, ile biashara huanza kurudi chini, maanake inakosa uhai, maanake inakosa uzima ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Suleimani akawa na hali ya kutuhimiza ya kuwa tukapate kujitenga na maneno maovu, tukapate kujitenga na midomo ama ulimi unaodanganya. Haleluya.
Amen.
Na akatuambia katika mstari wa 26, fikiria njia utakayochukua na hatua zako zote zitakuwa kamili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akatuambia tuwaze sana mioyoni mwetu, ni njia gani utakayochukua? Utachukua njia za baba zetu walizoendea za waganga na wachawi, ama utachukua njia za Yesu Kristo? Haleluya.
Amen.
Njia za baba zetu walizochukua kitambo, njia zilikuwa za upotofu. Maanake walichagua kuinamia miungu, walichagua kutengeneza miungu ya bahari, wakaacha kumtegemea Mungu, wakaacha kumtumainia Mungu, wakaenda katika njia zao. Na wakati walipochagua njia zao, maandiko inasema naye Mungu akawaachilia, naye Mungu akawaacha katika mikono ya watesi, Mungu akawaacha katika mikono ya kifo. Kifo kikaanza kuwameza, watesi wakaanza kuwaua, maanake walienda kando na njia za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu tuone hiyo katika kitabu cha Judges, Waamuzi. Uone ukiacha njia za Mungu vile Mungu atapanyana na wewe. Ukiacha njia za Mungu. Watu waliacha Mungu, walikuwa wameongozwa na Joshua. Na baada ya kuingia kule Kanaani wakangeuka katika njia za Mungu, wakaanza kufuata njia za miungu ya bahari. Wakajiinulia miungu, wakainua madhabahu za giza. Wakaacha Mungu, wakaenda kwa waganga. Wakaacha kanisa, wakaenda kwa waganga, wakaabudu miungu ya wachawi. Naye Mungu akawaacha katika mikono ya watesi wao. Kitabu cha Judges 2 na mstari wa 13, nianzie pale. Waamuzi 2 na mstari wa 13.
Wakaacha Bwana wakamtumikia Baali.
Na Mashirori.
Anza 11 usome vizuri.
Wana wa Israeli walifanya
Na mahali unasikia huwezi taja hata jina lako hapo. Hata kama ni shetani ujiite hapo ndani tu. Wewe tu shetani tu. Haleluya.
Wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho
Wana wa Israeli wakazidi kutenda maovu mbele ya macho ya Mungu.
Nao wakatumikia Baali.
Nao wakatumikia miungu ya Baali.
Wakamwacha Bwana Mungu baba zao.
Wakaacha Bwana Mungu wa baba zao
aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri.
Aliyewaleta kutoka nchi ya Misri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baada ya hawa watoto kutolewa kule Misri, baada ya hii taifa Mungu kuliokoa na kulichunga na kulilisha na hata kulipigania. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakastarehe, wakakula, wakashiba. Haleluya. Wakakaa maisha mazuri mpaka wakamsahau Mungu. Wakasahau kuomba, wakasahau kwenda kanisani, wakasahau kumtumikia huyo Mungu, wakaanza kutumikia mawazo yao, wakaanza kuheshimu kazi zao, wakaanza kuheshimu nguvu zao, wakasahau ya kuwa Mungu ndiye aliwaokoa kwa mikono ya Wamisri. Bwana Yesu apewe sifa. Walipokaa chini, mpendwa, unapokaa chini, wakati unakaa wakati ya uombi, wakati unakaa mbali na neno la Mungu, wakati unakosa kuhudhuria ibada, mawazo yako shetani huanga anaanza kuyanasa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati shetani anaanza kunasa yale mawazo, anaanza kuyangeuza, anaanza kugeuza fikira zako. Mwanzo ulikuwa unafikiria kuhusu Mungu, sasa unaanza kufikiria kuhusu utakula nini, unaanza kufikiria utakunywa nini, unaanza kufikiria utavaa nini, unaanza kufikiria utaoleka lini, unaanza kufikiria biashara. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakati ule umeanza kufikiria yale mawazo, unaanza kupokea majaribu katika moyo wako, unaanza kujaribiwa. Sasa hawa walimwacha Mungu na wakaacha njia za Mungu, wakaacha kwenda kuhudhuria katika madhabahu. Wale mnakataa kuhudhuria ibada, mko katika hali hatari kubwa sana. Haleluya. Maana ukiwa pale nje, shetani atakutembelea, shetani atakuja kwako. Neno likasema katika Ayubu 1, wakati mmoja malaika wakaenda mbele za Mungu kupeana habari kwa ajili ya Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu mwenye alikuwa anamcha Mungu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ule wakati naye shetani akajitokeza mbele ya Mungu. Mungu akamuuliza shetani, umetoka wapi? Shetani akamwambia Mungu, nimetoka kule duniani kulandalanda kule na kule. Haleluya.
Amen.
Shetani yuko kule na kule, anatangatanga, anatafuta nafsi yenye imekaa idle. Anatafuta yule mtu mwenye amwabudu Mungu. Anatafuta yule mtu ana nafasi ndani ya moyo wake wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili akapate kumtembelea. Mungu akamuuliza shetani, umemuona Ayubu mtumishi wangu? Shetani akainuka na kiburi, akamwambia Mungu, je, Ayubu anakutegemea bure? Ni vile umelinda mali yake, ni vile umebariki Ayubu, ni vile umemsaidia Ayubu. Haleluya.
Amen.
Akamsingizia Ayubu kwa Mungu.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao.
Shetani naye akaenda katikati yao.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Bwana akamuuliza Shetani, Umetoka wapi wewe?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema,
na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka
natoka katika kuzunguka zunguka kule na kule,
na katika kutembea huku na humu.
Na katika kutembea kule na kule.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani,
Haleluya.
Amen.
Wakati utaondoka kutoka kanisa, wakati utaondoka katika njia za Mungu, wakati utaacha maombi tu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Njoo katika njia ya kukutana na shetani. Haleluya.
Amen.
Maanake yuko kule na kule, yumo humo na humo, anazunguka zunguka tu, anatembea tembea tu, hana kazi la kufanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo akamwambia Mungu, nilikuwa kule duniani nikitembea kule na kule, nikitafuta tu mtu naweza kumeza. Haleluya.
Amen.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani,
Haleluya.
Amen.
Nikitafuta mtu. Kumbuka Revelation 12, usiende pale, na mstari wa 8 na wa 9. Wakati vita zilizuka kule mbinguni, malaika Mikaeli wakafunga shetani na malaika zake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakamtupa kule ulimwenguni. Na baada ya kumtupa wakasema, amani na furaha kule mbinguni. Maanake aliyekuwa mpinzani kule ameshakamatwa na kutupa kule duniani. Lakini ole wake dunia na wale wakaao juu ya dunia. Haleluya.
Amen.
Ole wake dunia Na wale wakaao katika dunia.
Yes.
Maanake yule mfitini mpinzani ameshatupwa kule ulimwenguni na ako na ghadhabu kubwa, ako na hasira kubwa.
Amen. Ndio.
Maanake anajua wakati wake ni mchache.
Yes.
Amen.
Kwa hivyo akikutana na mwanadamu, yuweza kumeza mwanadamu, yuweza kumwangusha mwanadamu.
Ndio. Ndio.
Maanake ako na ghadhabu. Kwa hivyo malaika Mikaeli akasema ole wake na ole ya dunia na wale wakao kule duniani.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Ole wake yule mtu anayetoka katika njia za Mungu.
Ndio.
Ole wake yule mtu anakataa kuhudhuria ibada.
Yes.
Yule mtu anakataa kuhudhuria madhabahu ya Jehova.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Maanake kule nje hako shetani yuko kule na ako na ghadhabu.
Ndio. Amen.
Shetani yuko kule anamtafuta mtu akapata kumeza.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio sababu mwimbaji akasema, wĩkwatyo wakwa, wĩvitho wakwa wĩ nthĩnĩ wa Jehova.
Ndio.
Wĩkwatyo wakwa, matumaini yangu iko kwa Jehova. Haleluya.
Amen.
Amen.
Akasema nikiwa katika Jehova sitatikisika, sitatetemeka, sitahofu, sitakuwa na shaka.
Ndio.
Ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni tegemeo langu.
Yes.
Mwenyezi Mungu ni jiwe iliyo imara.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wanaojificha katika Bwana hawataona haya.
Yes.
Wanaojificha katika Bwana hawatatingizika.
Ndio.
Wanaojificha katika Bwana shetani hatawafikia.
Amen.
Hata dhoruba, hata dunia zitetemeke, hata milima yeyuke, walio katika Bwana watasimama imara.
Ndio.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia Bwana aliye katika Bwana anasimama imara
Aliye katika Bwana atasimama imara na hatatingizika, katika jina la Yesu Kristo.
na hatatingizika. Katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 12 katika Waamuzi 2.
Wakaacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri, wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote,
Nchi ya Misri, wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu waliokaa karibu nao pande zote,
wakajiinamisha mbele yao,
wakainamisha nyuso zao mbele ile miungu,
wakamkasirisha Bwana,
wakakasirisha Bwana. Mpendwa, unapoenda kwa mganga,
akaghadhibika.
Ndio.
wakati unaacha njia ya Mungu, wakati unaacha kumtumikia Mungu, hasira ya Mungu waka juu yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Na wakati hasira ya Mungu inawaka juu yako, Mungu anakuondokea. Hapo chini maandiko inasema mstari wa 13, Mungu akawapeana, Mungu akawaacha katika mikono ya maadui.
Ndio.
Wakaacha Bwana, wakatumikia Baali na Maashtorethi.
Wakamwacha Bwana, wakatumikia bahari na masharethi.
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, naye akawatia katika mikono ya watu
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, naye akawatia katika mikono ya watu wabaya.
waliowateka nyara, akawaua na kuwatia.
Haleluya. Wakati unamwacha Mungu tu, wakati unaondokea Mungu tu, ndio Mungu atakuacha kwa mikono ya magonjwa.
Ndio. Yes.
Yale magonjwa yatakufinyilia.
Amen.
Mungu atakuacha katika mandeni, yale mandeni atakupeleka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati unaondoka tu katika njia za Jehova, wakati unaacha kumtumikia, unaacha kumwabudu, wakati unaacha maombi, wakati unaacha kusoma neno, wakati unaacha kulitafakari.
Ndio.
Kumbuka siku ya Wednesday Mungu akamwambia Joshua, maneno ya hii kitabu yasitoke kinywani mwako, yatafakari usiku na mchana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kumbuka Sulemani anasema maneno ya Jehova ama sheria ya Jehova ndiyo inayopea mtu uzima. Kwa hiyo akasema usiache wala usipunguke ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Manake yatakuletea afya mwilini mwako, yatatia hekima moyoni mwako, yataweka mawazo yako yakuwe na kuwaza vizuri.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo hii neno na hii kitabu isitoke katika kinywa chako mpendwa.
Amen.
Tafakari neno usiku na mchana.
Amen.
Wacha kutafakari jinsi ya mambo ya ulimwengu.
Yes.
Wacha kutafakari vile utakula jioni.
Ndio.
Wacha kutafakari vile kutaenda.
Yes.
Wewe endelea kumtumaini Jehova.
Amen.
Yesu akauliza wanafunzi wake katika Mathayo 6 na mstari wa 18, nani kati yenu anapokuwa na hali ya kuwaza, haleluya, yuwaweza kujiongeza kimo chake na mkono mmoja?
Amen.
Nani katikati yenu? Hakupatikana mahali pale. Kwa hiyo akawaambia, wacheni kuwaza mambo ya ulimwengu, wacheni kuwaza mtakula nini, wacheni kuwaza mtakunywa nini, wacheni kuwaza mtaenda namna gani. Akawaambia, tazameni ndege wa angani hawapandi na hawavuni, ndege wa angani hawajengi nyumba za kulala, Lakini Mwenyezi Mungu wahifadhi, Mwenyezi Mungu walisha, Mwenyezi Mungu wasaidia, Mwenyezi Mungu walinda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anawahifadhi hawagonjeki.
Ndio.
Akawaambia tazameni maua, maua, maua.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Jinsi yanavyopendeza, na Mungu ndiye anayapamba yakapate kupendeza.
Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu,
Msisumbukie maisha yenu, mule nini au munywe nini, wala miili yenu mvae nini.
mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi?
Maisha nje si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi.
Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
Angalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba wetu wa mbinguni huwalisha hao. Oh my Father.
Ninyi je?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama Mungu analisha ndege wa angani, wale hawapandi na wavuni, Bwana apewe sifa,
Ndio.
Amen.
wala hawakusanyi kule ghalani kuweka chakula mahali pale, na Mungu Baba yetu walisha, na sisi tuko zaidi ya wale ndege.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasi Mungu anatutenda zaidi kuliko wale ndege. Mungu atatenda makubwa katika maisha yetu tunapomtumikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati utamtumaini huyo Mungu, Mungu atakutendea mambo makubwa.
Yes.
Mungu atakutendea kuwa na maisha marefu.
Yes.
Mungu atakutendea kuwa na baraka.
Yes.
Mungu atakutendea kuwa na uponyaji.
Yes.
Mungu ataachilia kuwa na afya katika mwili wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Wewe mradi tukapata kumwabudu Mungu peke yake, mradi tukapata kumtumikia, yale yote mengine atayachukulia.
Amen. Yes. Amen.
Ndiposa hapo chini akasema, kwanza tafuteni ufalme wa Mwenyezi Mungu kwanza, na yale mengine yatajishughulikia, yale mengine yatafuatilia pale nyuma.
Ndio. Amen. Yes.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa.
Tafuteni ufalme wake kwanza na haki yake, na haya yote mnayohitaji mtazidishiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Hivyo ameingia hapa, Mungu anajua ulikuwa unahitaji nini.
Ndio.
Mungu alikuwa anajua unakuja kuomba nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Amen.
Yeye anasema yeye ndiye Mungu anayechunguza mioyo ya watu.
Amen.
Yeye ndiye anayechunguza.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na kuna mahali anasema yeye ndiye ni yeye usungusha viuno. Ni uchunguza viuno na moyo, mawazo.
Uchunguze viuno.
Ni Isaya.
Maombolezo.
Maombolezo. Yeye ni Mungu. Uchunguza. Uchunguza. Anaangalia. Anajua unachohitaji.
Ndio.
Anakuwa na hali ya kuachilia katika maisha yako.
Amen.
Sasa sikiza hii taifa, Mungu ameshaisaidia kabisa. Umeshabarikiwa, umeshapata kazi, umeshapata ndoa, umeshapata mke, umepata watoto. Sasa wakamwacha Mungu, wakaenda katika njia za mabahari. Mabahari ni wale watu wanaabudu miungu ya kigeni.
Yes.
Ni wale watu wanaabudu waganga, wale wanaabudu wachawi, wale wanaendea mairisi, wale wanafunga majini, wale wanafunga manyoka, wale wanafunga paka katika nyumba zao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya. Wakaacha Mungu. Baada ya Mungu kuwaokoa kwa mikono ya Wamisri, baada ya Mungu kuwaondolea tauni, baada ya Mungu kuwaondolea kifo, baada ya Mungu kuwaondolea magonjwa, wakamsahau huyu Mungu.
Ndio. Amen.
Wakaenda kwa mganga, wakapewa irizi wachunge mali nayo, na ni ile mali Mungu aliwapea.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakaenda kwa mganga. Baada ya mwanamke kupewa ndoa, kupewa mzee mzuri, akaenda kwa mganga akamwambia nifungie mume wangu.
Ndio. Yes.
Akapewa irisi, akaweka chini ya mattress, akachimbia chini ya kitanda, akachimbia kule kwa mashamba.
Ndio. Yes. Ndio. Yeah.
Baada ya Mungu kubarikia shamba zuri, na ile shamba kunyeshea mvua nzuri, ikapata kupata mazao.
Yes. Yes.
Sasa mwanadamu akaenda kuchukua miungu akaleta pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anakupea uwezo wa kuwa na biashara.
Ndio.
Unaenda kule baharini unachukua majini ya kuja linda biashara yako.
Yes. Ndio.
Wakaacha Mungu, wakasahau Mungu, wakasahau nguvu za Mungu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakaendea miungu, wakachukua hiyo masaradhi, miungu ya kule baharini,
Ndio. Yes. Amen.
miungu isiyo na uwezo, miungu isiyo na mamlaka.
Ndio. Yes.
Maandiko ikasema walipofanya hivyo wakamkasirisha Mungu, hasira ya Mungu ikawaka, naye Mungu akawaacha kwa mikono ya watesi wao.
Amen.
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, naye akawatia katika mikono ya wana
Naye Mungu akawatia katika mikono ya watu wa hofu.
waliowateka nyara, akawauza na kuwatia katika mikono ya maadui.
Akawauza. You know there are things zina happen katika maisha yako, zina happen tu in detail. Mungu anajua tu.
Ndio.
Mungu anajua, sio ati hajui.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Na amekuachilia tu kusudi tu wakutese, Wakuhangaishe,
Ndio. Yes.
Ndio.
wakuangamize, angalau tu kama utamfikiria mrudie tena.
Yes. Amen.
Na kuwatia.
Haleluya.
Amen.
Na wewe tu unasema fire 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 fire. Kumbe si fire na sio hiyo. Na sio kung'oa, sio kubomoa. Kumbe ni wewe kuna mahali ulienda ukaacha njia ya Mungu.
Ndio.
Amen.
Amen.
You know, wakati unapoleta hizi katika vitu katika nyumba ama katika mboma, wangu anafungua kama mlango ya shetani anaanza kutembelea maisha yako.
Yes.
These things they attract each other. Kumbuka nilikwambia juzi, Roho wa Bwana ana attract vitu za Mungu. Haleluya.
Amen.
Roho wa Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake katika Yohana 14 na 15 pale. Mungu atakapoletea Roho, atakapotuma Roho Mtakatifu kwao, yule Roho atatimiliza, yule Roho atawafunza, yule Roho atawaendesha, yule Roho atawaongoza katika baraka zao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika Kutoka 23 na 20 akamwambia nini? Nitatia roho yangu ndani ya yule malaika, naye yule malaika atawaongoza mahali baraka zenu ziko. Yule roho atafuta zile vitu nzuri. Hivyo hivyo wakati umekaribisha shetani kwako, shetani anaanza kufungua milango yake. Anafungua milango ya magonjwa inaanza kuja kwako, anafungua kisirani, anafungua hasira, anakufungulia vita, anafungua kuhangaika, mapito inaanza kuja katika njia yako.
Yes. Ndio. Amen.
Maana kuna mahali ulifungua kamalango.
Yes.
Umeambiwa acha kisirani, bado hutaki kuacha kisirani, umefanya kisirani kama ni Mungu wako. Mpaka ukasirike usikie hivyo. Haleluya. The more unakasirika, the more unakuwa na hizo vita, unafungua ka access ya shetani. Shetani anaanza kutumikisha maisha yako.
Amen.
Kwa hiyo hizi ni vitu za kukemea. Sasa Mungu anamwambia Musa, tazama natuma malaika wangu aende pamoja nanyi.
Tazama mimi natuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Ndio. Ili akulinde njiani na kukupeleka mahali baraka yangu iko. Haleluya.
Amen.
Amen.
Huyu malaika ukimtii na ukimsikiza, Mungu akaambia Musa, huyu malaika atakupeleka mahali nimetengenezea baraka.
Ndio. Amen.
Mahali nimetengeneza ndoa yako.
Yes.
Mahali nimetengeneza kazi ya mikono yako.
Yes.
Hautajipata katika mikono ya waovu. Watu wengine tumejipata katika mikono ya watu wabaya, maanake maisha yetu imeuzwa. Umejipata katika mikono ya mtu sio mume wako, sio mke wako. Unakaa na kutesa usiku na mchana, anakuhangaisha usiku na mchana, anakupiga usiku na mchana, maanake hiyo sio mume wako.
Ndio.
Ulifanya kuangukia katika mikono ya waovu, katika mikono ya watu wabaya. Maana kuna mahali uliacha njia ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Jitu.
Haleluya.
Amen.
So mambo mengine yanatendeka katika maisha yetu ya kila siku, inatendeka tu kusudi.
Ndio.
Maana kuna mahali uliacha Mungu atuachilie.
Amen.
Mungu akatuacha, akatuuza, akawauza kwa mikono ya wale waliowateka nyara, wakaanza kuwatumikisha. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kiasi njia ya Mungu utapata umeuzwa katika mikono ya watu wabaya.
Ndio.
Pata wewe ni mwanamke mzuri, msichana mzuri, wewe ni msichana mwenye umesoma, uko na digrii zako, lakini uangukie mikono ya mtu mwenye ana mbele wala nyuma, mtu mwenye atakuwa anakunywa 24/7, mtu mwenye bila kutafuna miraa ama kukula mikuka ama kutafuna zile mbangi hawezi kujiza ama kwa mahali pale.
Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio.
Na wewe ni mtu mwenye umesoma, wewe ni mtu mwenye uko na digrii zako, wewe ni mtu mwenye umeokoka, unamjua Mungu, lakini unajipata katika mikono ya mtu mwenye amjui Mungu.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Maanake aidha wazazi wako walileta mganga kwenu, aidha wazazi wako walienda wakafanya sarakasi kule baharini, aidha wazazi wako walikuwa ni wachawi wakafanya sarakasi mahali pale.
Ndio. Amen.
Sasa wafanya anga yako ikabadilika, ukajipata katika mikono ya watu wabaya, ukajipata katika mikono ya kazi mbaya, kazi ya kisirani, kazi ya shida, kazi ya kung'ang'ana, kazi ya uko na uchovu na uko na madigrii mahali pale.
Amen. Ndio. Ndio.
Akawaacha, akawauza kwa mikono ya watekaji nyara, wawaangamize, wawatese, angalau tu wakuwe na mawazo ya kumrudia Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa anamwambia Musa, huyo malaika mjichunge, msimutie kisirani. Maanake mkimutia kisirani, huyu malaika hata wasamehe. Kwa nini hata wasamehe? Ni kwa kuwa nitaweka roho yangu ndani yake iende pamoja na yeye.
Jitunzeni mbele yake Msikie sauti yake, wala msimtie kisirani, maana hata wasamehe makosa,
Msikie sauti ya huyo malaika, wala msimtie kisirani, maana hatawasamehe makosa yenu,
kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninayo,
Lakini ukisikia sauti yake kweli na kuyatenda yote ninayonena, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako.
ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na watesi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukitii huyo malaika, ukitii sauti ya Mungu, naye Mungu atakuwa ni adui wa adui zako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kubali uanguke katika mikono ya watesi, hata kubali uanguke katika mikono ya wanyang'anyi, hata kubali uanguke katika mikono ya waabudu sanamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kubali ukuwe na hali ya kuoleka katika nyumba za wachawi ama katika nyumba za waganga. Hata kubali katika uanguke katika mikono ya hao wanaovuta hizo bangi, wanaovuta hizo mikuka, wanaokuwa kutafuna hizo vitu mbaya mbaya.
Ndio.
Atakupeleka mahali kunao baraka yako, mahali kuna mtu ako na roho kama hiyo roho yako. Atakuunganisha na mtu mwenye ameoa vile umeokoka. Kama ni mchungaji, atakuunganisha na mchungaji.
Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Atakuunganisha na yule mtu ako na baraka yako. Hatakuunganisha na mwizi, hatakuunganisha na tapeli mwenye anakuja kutapeli pesa zako.
Yes. Yes.
Atakudanganya. Wengine wanaambia kuna kazi imetokea, tuma 20,000 za medical, tuma 20,000 za good conduct. Tu process haraka haraka. Utaona katika mikono ya watu. Kazi yako itakuja automatically.
Amen.
Maanake umeunganika na Mungu ambaye ni chemichemi ya wokovu wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inasema katika Yeremia 2:13, walimwacha Mungu aliye chemichemi ya uhai wao, aliye chemichemi wa baraka yao, aliye chemichemi ya uzima wao. Wakajiunga na Mungu wa kifo, wakaanza kukufa. Wakaacha Mungu aliye chemichemi. Oh my Father, nataka niombee mtu siku ya leo, Mungu akamregee.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa amepotoa katika njia za Mungu, Mungu amregeshe katika njia zake tena, ili mahangaiko, mateseko na masumbuko yapate kuondokea.
Amen.
Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili,
Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima.
wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima.
Mungu ndiye chemichemi ya baraka yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kule nje hakuna baraka.
Ndio.
They will cheat you.
Amen.
They will cheat you.
Ndio.
They will cheat you.
Yes.
Kuna watu kule Ukambani walikuwa wamechukua majini, na zile majini wakanunua nazo magari za kufanya transport. Haleluya.
Amen.
Lakini waleo zile ngari zimekuwa nyumba za kuku za kutagia mayai.
Ndio.
Za kufanya nini?
Kutagia mayai.
Za kutagia mayai. Na zingine zilikatakatwa zikauzwa scrap.
Ndio.
Na zilikuwa mbasi kubwa. Haleluya.
Amen.
Zilikuwa mbasi kubwa.
Ndio.
Hata kuna zingine kijana huyo ndio keyboard alikuwa anafanya kwake, kama ni makanga kama ni transport. Na zilisha.
Katete.
Katete.
Katete Yesu.
Katete Yosu. Zilisha katethia. Eh? Na mvuno dhei. Zilisha. Manake walikuwa wameenda wakachukua na hizo mairisi. Haleluya.
Amen.
Zinaendana zifika mahali zinaisha, lakini wanayemtumaini Mungu watakuwa na chemichemi ndani yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watakuwa na chemichemi ya uzima, watakuwa na chemichemi ya uhai. You know, these things we tell you, they are not stories. They are reality. They are real, they are there.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unachukua majini pale Mombasa.
Ndio.
Wewe unachukua tu.
Yes.
Itakugeuka tu, ifukuze nyumba yako, ibaki kuwa wazi.
Amen.
Me, I can take you to our village. Ni kwa sababu boma kama tano zijengwa mzuri sana, maisonette. Lakini hakuna mtu anaweza kaa pale. Hakuna mtu anaweza kaa pale. Na hakuna mfugo anaweza kaa mahali pale. Wanyama ndio wamebaki kwa hiyo nyumba. Nyumba nzuri. Ziko na everything. Unapata kitanda mtu aliachia ile langa zile mara lizard ndio zinalala kule. Zimejaa mende ndio zinalala kule. Na ni nyumba nzuri, mtu mwenye amesoma. Lakini maanake alienda akachukua hizo vitu akaweka pale zilinde nyumba lake, zikatani kufukuza wale watoto
Kufukuza wale, hata yeye hawezi lala kwa hiyo familia, wameishia town. Na ni nyumba nzuri, huwezi kaa mtu. Ukikaa pale usiku ni kuchapwa. Usiku kupitia pale unaona mwako moto unawaka kwa hiyo nyumba na hakuna watu, unaona moto unawakishwa pale. Unashinda hii mboma ina watu, moto inatoka wapi? Haleluya.
Amen.
Unadhani kama mwenyewe amekuja, ukikaribia pale unasikia mawe na kugonga. Ama unasikia hiyo area tu inanyesha peke yake, hiyo nyumba tu mvua inanyesha. Na hapa huko hakunyeshi. Na ni mvua ya mawe, mvua ya hiyo mchanga, si mvua hii ya maji. Na ni mchanga unamwangika. Inamwangika. Manake waliacha Mungu chemichemi ya uhai wao, wakaendea miungu ya bahari, wakaendea miungu ya majini, wakaendea miungu ya mganga, wakaendea miungu ya mchawi.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
I can take you to Mboma 5.
Amen.
And they are my nearest jiranis. Nikwambie hii huyo alifanya hivi, alienda Mombasa. Hii alikuwa Kitui kwa Kilunja. Hii. Haleluya. Akachanjwa. Sasa baada ya kuchanjwa, nyumba imebaki kuwa mawe. Nyumba imejengwa na mawe, imekuwa cemented, iko na tiles, iko na everything, lakini hawezi kukaa mtu ndani. Maanake waliacha Mungu chemichemi ya uzima wa, wakaendea kutafuta kifo, wakaenda kutafuta laana, wakaenda kutafuta vita.
Yeah. Yeah.
They can't kukaa kwa hiyo nyumba. Ni vita wakikaa mahali pale usiku na mchana. Ni vita. Ukiacha mke pale ama watoto wanalala na hizo mapepo 24/7. Mtoto hana amani. Mtoto hata hawezi kutamani kuoleka, manake sasa amefanywa kuwa mke wa wale vitu. Zinamlalisha usiku na mchana. Asipolalishwa mahali pale, unapata wengine wanafanya masturbation. Ana ile hamu ya kuoa. Manake waliacha Mungu chemchemi ya uhai, Mungu chemchemi ya baraka yao, Mungu chemchemi ya uzima wao, wakaenda kutafuta miungu inayotangaza kifo.
Wamejichimbia mabirika,
Wakajichimbiza mashimo wenyewe.
mabirika yanayovunja.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
People when they have dug those boles. Hizo mashimo. Hizi tu unaona tu tunakwambia tufunike, tufunike, lakini wengine wamejichimbia wao wenyewe tu. Zinaenda kifo kwa nyumba zao. Zinaenda kutofanikiwa, zinaenda kutokuwa na kazi.
Yes.
Watu wakienda kazini, mtu ufanye miezi 3, mwezi wa 4 anakata, anafutwa kazi. Mtu unapata mahali pale akioleka, hawezi kaa kwa ndoa. Hawezi kaa kwa ndoa. Hawezi. Maanake zile miungu ziko pale kwa hiyo familia, ziko kinyume na hiyo ndoa, ziko kinyume na hiyo kazi, ziko kinyume na hiyo mafanikio mahali pale. Na unauliza ni kwa nini? Unauliza ni kwa nini? Na hata mtu ako na watoto. Lakini kila mtu unapata, kila mtoto ako na baba yake. Hakuna mtoto ako na baba mmoja wote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nilikuwa naona wale wakina Nzora jana, kila mtu ako na baba yake na mama yake. Hakuna mtu ako na baba na yule mwingine. Mpaka mama ni tofauti. Sasa ndio walikuwa wanazaliwa namna gani? Haleluya. Nobody is a brother to another one. Sasa kuna watu wanaishi hiyo maisha. Mtu ukimuuliza babako ni mgani, hawezi kuambia babake ni mgani. Maanake mama yako amekutembeza mboma zaidi ya 5. Huwezi jua wewe ulipatikana kwa mboma ya pili ama ya tatu ama ya kwanza. You can't know. Na hata wale wazee wawekwa hapa mbele yako, hakuna mzee anasema mtoto ndiye mtoto wangu unless angalia masikio ama angalia macho. Ama sasa mchukue DNA. Maanake haujielewi, hata wengine hawezi kujielewa huyu mtoto ulipatia wapi, ulipata ulipokuwa kule kwa nyasi ama walio katika ndoa. Kuna watu wanapataka mimba kwa nyasi kule na anaingia katika ndoa. Sasa mzee anachumbia mahali pale akidhania hii kitu ni yake, kumbe kilikuja na huyu mama. Hawezi jua. Wewe unatia bidii, unatia bidii, unatia bidii, unajipiga kifua kule nje. Ati unaona nimeoa hii mwezi mmoja, one touch tak ameingia. One touch wapi? Naye aliokota kule kwa nyasi alikuja na yeye. Wewe hujui. Maybe alikuwa amepata hiyo wiki mkuje mpatane muone. Sasa alikuwa amepata Monday mkaona Sunday. Sasa baada ya mwezi mmoja kwani umekuwa namna gani? Sasa mwanaume anaanza kwenda kule nje kifua yote nje, mimi ni ndume, unaona namna gani? Hata mwezi ungeisha one touch ta.
Nayo sio mtoto wake. Hallelujah.
Amen.
Because there is something somewhere went wrong. Either hiyo nyumba kuna madhabahu ilijengwa kwa hiyo familia, either hapo umeoleka ama kule umetoka.
Ndio.
Na hizo madhabahu ndio zinafanya hizo vitu zikapata kutendeka mahali pale. Hallelujah.
Amen.
Nani hapa katika ile ndoa yake ya kwanza? Ndoa ya kwanza. Nani katika ndoa ya kwanza? Ile ya kwanza, ile ya kwanza, ile hot cake. Hakuna mtu. Ha? Watatu. 1 2 3. Wale walioleka jana. Omba sana Mungu sana. Eh? Sasa wengine wana mtu ako katika ndoa moja. Because there is somewhere something went wrong. Kuna madhabahu ilitengenezwa na hiyo madhabahu ikaanza kunena. Ndio zinanena hiyo divorce, zinanena abortion, zingine zinanena mahali pale kutotulia, kutokaa mahali pamoja. Ukikaa unasikia kama unadungwa ndungwa. Haleluya.
Amen.
Unapata mtu kitambo azeeke ameenda andika zaidi ya ndoa 20 mpaka hata amefanya kuchoka. Amemwaza acha afanye atafute moja tu akae hapo tu atuliza ngojee kifo. Manake she always is tired. Hata akiweka foundation haiwezi badilika. Manake the foundation is wrong. Sasa hawa watu waliacha Mungu, wakakataa Mungu, wakajichimbia mabirika. Haleluya.
Amen.
Waliacha Mungu, wakaleta madhabahu, wakaleta mganga usiku. Akatengeneza hapo kwa mboma. Wewe ukidhania unatengenezewa mboma ndio imeharibiwa, watoto kila kitu. Niona nikienda kwa kufanya huduma kwa watu, kitu kwanza mimi fanyanga ni kuombea mchanga, kuponya mchanga. Maanake watu wengi wanakufa mchanga. Sarakasi zote zifanye zifanywa kwa mchanga tu. Na ule mchanga ndio mnapanda ama mnakula. Ule mchanga ndio mnakanyanga. Ule mchanga mahali pale uko everything. Soil is everything. Everything yuko kwa mchanga mahali pale. Lakini watu wamenajisi mchanga. Ndio naona kifo iko, ndio naona kuhangaika, kuteseka, kusumbuka, ndoa huwezi kukaa, unakaa mahali unasikia ni kama unaitwa. Nilipokuombea mama mwingine akaniambia anakaa kwa ndoa akipata mimba anasikia atoke. Yeye kuingia kwa ndoa mpaka mradi tu apate mimba. Ikishaingia tu ni kutoka, kuchomoka. Na akienda tu azae tu anarudi, anataka kurudi kwa mzee tena. Haleluya. Sasa akitafuta kurudi mahali alikuwa amepata ile mimba, anapata mwingine aliingia kule. Sasa anatafuta laini nyingine. Sasa huyu mtoto anaachia mama yake aliye mtoto. Na yeye anaingia town. Haleluya. Maana yake madhabahu iko, anandunga ndunga, anandungwa tena. Anaingia tena. Kakishaingia pale kitunguu kinuka sitaki, nataka kwenda kwetu. Cha nachomoka tena. Maana yake walikataa Mungu, wakajitengenezea miungu ya bahari. Haleluya.
Amen.
So ukialika hizi miungu kwa nyumba lako ziko na madhara yake. Ziko na madhara. Ndio zako ziko na madhara. Sasa unaposoma kitabu hiyo cha tulikuwa tumesoma Waamuzi 3 na mstari wa 7. Wakati hao watu walihangaika, wakati waliteseka baada ya kuendea miungu, wakaanza kumlilia Mungu. Kuna Mungu wa second chance. Haleluya.
Amen.
Na huyo Mungu ndiye anataka nikuhubirie siku ya leo. Ndiye anataka nimlete kwako siku ya leo ili akupee the second chance ili akapate kuokoa maisha yako. Mstari wa 7 akasema,
Wana wa Israeli waliofanya yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana, nao wakamsahau Bwana Mungu wao, nao wakatumikia Baali na Maashtorethi. Kwa hiyo hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli, naye akawauza na kuwatia mikononi mwa Kushan-Rishathaimu mfalme wa Mesopotamia. Na wana wa Israeli wakamtumikia huyo mfalme muda wa miaka 8. Kisha wana wa Israeli walipomligana Bwana, Bwana akawainulia wana wa Israeli mkombozi aliyewaokoa,
Wana wa Israeli walipomulilia Bwana kumrejea Bwana tena, naye Bwana akawainulia Mwokozi.
yaani Othnieli.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na wakati yule Mwokozi alipoinuliwa katika nyumba la Israeli, wakati yule roho ya Bwana ilikuwa juu ya yule aliyekuwa ameinuliwa pale, wakati yule wote walikuwa na hali ya kukaa na amani.
Yes.
Mstari huo chini unasemaje?
Yaani Othnieli mwana wa Kenazi, ndugu mdogo wa Kalebu. Roho wa Bwana alimjilia juu yake,
Naye Roho wa Bwana akaja juu yake,
naye akawa mwamuzi
naye akawa mwamuzi kwa nyumba la Israeli.
wa Israeli. Akatoka kwenenda vitani, naye Bwana akamtia huyo Kushani mfalme wa Mesopotamia mikononi mwake, na mkono wake ukamshinda mfalme. Naye nchi ikawa na amani muda wa miaka 40.
Naye nchi ikapata amani wakati yule mwokozi alikuwa ameinuliwa mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Kisha Othnieli.
Wakati unatoka kwa hizo miungu, wakati unamgeukia Mungu tena, naye Mungu anaachilia wokovu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati wowote utakuwa na hali ya kutembea katika Mungu, naye Mungu atakuwa msaada kwako na atakuwa tegemeo kwako. Kutakuwa na amani na kutakuwa na upendo na kutakuwa na uhai katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa katika hii kitabu aliwainulia huyo mwamuzi alikuwa anaitwa Othnieli. Haleluya.
Amen.
Sasa ukienda katika Ezekieli 34 na mstari wa 23, Mungu anaambia Ezekieli, enda waambie watu wangu wa Israeli, nitawainulia mchungaji mwema, nitawainulia mchungaji katikati yao atakayechunga kondoo zangu na atakayeziongoza katika njia za chemichemi ya maji ya uzima. Naye Mungu atakuwa baba na atakuwa Mungu, na yeye ndiye atakayekuwa mwokozi kwa ajili ya maisha yao.
Nami nitaweka mchungaji mmoja juu yao,
Nami nitaweka mchungaji mmoja juu yao, naye atawalisha.
naye atawalisha. Naam, mtumishi wangu Daudi, yeye atawalisha, naye atakuwa mchungaji wao.
Naam, mtumishi wangu Daudi, yeye atawalisha, naye atakuwa mchungaji wao.
Na nami Bwana nitakuwa Mungu wao, na mtumishi wangu Daudi atakuwa mkuu kati yao.
Nami Bwana nitakuwa Mungu wao, na mtumishi wangu Daudi atakuwa mkuu kati yao.
Mimi Bwana nimesema haya.
Mimi Bwana nimesema hayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapomkubali Mungu na kuacha njia zako mbaya, unapoachana na hiyo miungu ya kigeni na